Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa kila mmoja wetu na kwa yote ambayo Mungu anazidi kutenda katika maisha yetu. Tuzidi kusali, tuzidi kumtumainia Mungu, tuzidi kuweka imani kwake Mwenyezi Mungu. Tunapata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni ya kwanza, tutasoma kuanzia mstari wa 26 hadi 31. Kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, naam, kwa mfano wake Mungu alimuumba. Aliwaumba mwanamume na mwanamke. Mungu akawabariki na kuwaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, watawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kitembeacho duniani. Kisha Mungu akasema, tazama, nawapeni kila mmea duniani uzaao mbegu na kila mti uzaao matunda yenye mbegu. Mbegu zao au matunda yao yatakuwa chakula chenu. Nao wanyama wote duniani, ndege wote wa angani, viumbe vyote vitambaavyo, naam, kila kiumbe chenye uhai, chakula chao kitakuwa majani yote ya mimea. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichofanya kuwa ni chema kabisa. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Neno la Mungu. Tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu mwenyewe anasema kwamba tumfanye mtu, tumtengeneze mtu kwa sura yetu, atufanane. Kuumbwa, tumeumbwa kwenye sura yake Mwenyezi Mungu. Unaposikia kwamba umeumbwa kwenye sura yake Mwenyezi Mungu, pia inamaanisha kwamba usijidharau hata kidogo. Mtumainie Mwenyezi Mungu. Watu wasikudharau, kwa sababu sisi wote, hata yule ambaye anakudharau, wote tumeumbwa in the image and likeness of God. Ikiwa tumeumbwa katika mfano wake Mwenyezi Mungu, basi tuko na sababu zote za kufurahi na kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekubali kutuumba kwa mfano wake. Kwa hivyo usikubali watu kukudharau. Hawako special kuliko wewe. Sisi wote we are the same, created in the image and likeness of God. Na huyu Mungu ambaye ametuumba kwa mfano wake, ametuumba with a purpose. Mungu ametuumba na kusudi. Umebeba kusudi lake Mwenyezi Mungu. Hujapatikana hapo ulimwenguni by mistake. Hapana. Umebeba kusudi lake Mwenyezi Mungu. Ndio maana upo, ndio maana umezaliwa, ndio maana Mungu amekuweka hapa mahali ambapo uko, hapa kwenye hiyo familia ambapo uko. Angekuwa amekuweka kwenye familia ingine ambayo sio yako, lakini anajua anataka umfanyie nini. Ndio maana Mungu amekuweka katika hiyo familia. Na Mungu alipoumba mwanadamu Anasema atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa. Yaani tutawale, tutunze mazingira, tutunze viumbe vingine vyote. Ni wewe wa kutunza ng'ombe, sio eti ng'ombe inakupeleka shambani kukula nyasi. Ni wewe ndio unapeleka ng'ombe shambani kula majani, unailetea chakula ni nini, kwamba wewe uko na akili, wewe ndio wa kutawala. Ni wewe wa kutawala. Ni wewe wa kufanya nini? Wa kutawala na kutunza ulimwengu. Jamani, wana Padre Pio wote ambao nisikiliza somo, tuko na jukumu la kuchunga mazingira. Itakuwa vibaya sana mazingira kuharibikia kwenye mikono yako. Itakuwa vibaya sana mazingira kuharibikia katika mikono yako. Kwa hivyo tusiharibu misitu yetu, tusiharibu nchi zetu, tusiharibu udongo, tusifanye nini, tusifanye chochote ambacho kinafanya mazingira yaharibike. Tutakuwa tunapoteza, tuna miss the point kwa ile ambayo Mungu alisema tuweze kutenda. Sitaki to miss a point. Sisi tuweze kutenda yote ambayo Mungu amesema, tukatunze mazingira. Kwa hivyo huyu mtu ambaye anaumbwa na Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye ako na kusudi la Mungu, ako na purpose ya kuwa hapo ulimwenguni, sio tu kukaa bure. Hapana. Sio kukaa bure. Sio kukaa bure. Uko na kusudi lake Mwenyezi Mungu. Uko na kusudi lake Mwenyezi Mungu. Na pia ndio Mungu akaumba mwanadamu. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, naam kwa mfano wake Mungu alimuumba. Aliwaumba mwanamume na mwanamke. Mungu akawabariki na akawaambia, zaeni muongezeke. Kwa hivyo pia baraka ya kuongezeka Mungu ashaiwachilia, iko katika mikono yetu. Mungu anataka tuongezeke. Usiwe hapo unashinda ukilialia, oh sina sina. Hapana, Mungu anataka tufanye nini? Tuongezeke. Mali iongezeke, familia zetu ziongezeke, miradi, projects, fedha, watoto, nini, the grace of multiplication. Neema ya kufanya nini? Ya kuongezeka. Mungu anaiweka katika mikono yetu.
Neema ya kuongezeka Mungu anaiweka katika mikono yetu sisi wote. Nataka tuongezeke. The grace of multiplication. Kwa hivyo maisha ambayo unaishi, maisha ambayo huna kitu kwenye mikono, Mungu hakutaka hivyo. Mungu alitaka ukuwe na baraka kwenye mikono zako, ukuwe na chakula, ukuwe na fedha, angalau uonekane kama mtu na heshima zake. Uonekane kama mtu na heshima zake. Hii neema ya kuongezeka inatendeka wapi? Kwenye mikono aina gani? Mikono ambayo ni mikarimu, inamtukuza Mungu, inajali wasiojiweza katika jamii, uko na nia njema kwamba nataka niongezeke, ili sio tu uongezeke unyanyase watu. Sio tu uongezeke unyanyase watu. So kuwa na nia njema unapoomba neema ya kufanya nini? Ya kuongezeka ulimwenguni. Je, hata unapoomba Mungu abariki kazi ya mikono yako, unapoomba Mungu abariki fedha, akubariki na fedha, una mpango gani? Una nia gani ya kutaka kutumia hizo fedha? Unataka nizipate utesa watu, unyanyasa watu, udhulumu nazo watu, ama una mpango gani? Mpango ulio nao kwa fedha ambazo uko nazo, ama unaomba Mungu akupee, it matters a lot. Lakini kaa ukijua kwamba Mungu ashaachilia neema ya kuongezeka ndani ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ni kusonga mbele, ni kupambana, ni kusali, ni kuweka bidii. Eka bidii tena, huwezi kaa tu, Mungu naomba neema ya kuongezeka, alafu umekaa tu haufanyi kazi, shamba lako liko tu, huwezi panda, huwezi lima, uko tu umekaa unangoja uongezeke. Utaongezeka namna gani? Kivipi? Utaongezeka kivipi? Eka bidii. Na pia tukae tukijua kwamba sio watu wengi wanaofurahia wakiona the grace of multiplication inafanyika katika mikono yako. Wengine hawafurahii kwa sababu wanataka ukae tu hapo chini unateseka, unaumia, uko tu hivyo hivyo tu unajifinya finya tu hivyo hivyo, maisha ni magumu. Mungu atuongoze. Mungu atutetee.
Mungu anaendelea kutujali, anatutakia mema kila wakati. Jamani, Mungu anataka tukae vizuri. We are sons and daughters of God. Anataka tukae vizuri. Hii mambo ingine, hii maisha ingine, hizi vitu stories zingine ambazo unaona hazikai vizuri, sio Mungu, ni mwovu shetani. Anataka kukosa amani, ni mwovu shetani. Anataka ukae very frustrated, unaumia, ni mwovu shetani. Anataka ufikirie hata Mungu amekusahau, ni kazi ya shetani. Mungu hajakusahau. Mungu hajakusahau. Mungu hajakusahau. Mungu hajakusahau. Mungu anakutakia mema. Sasa songa karibu na huyu Mwenyezi Mungu. Huyu Mungu ambaye anakutakia mema, songa karibu na yeye, kaa karibu na Mwenyezi Mungu. Na kukaa karibu na Mwenyezi Mungu ni maisha ya sala, maisha ya sakramenti, maisha ya kujitolea, majitoleo yako kwa Mwenyezi Mungu, kuwa na novena, sala zako, kuabudu Ekaristi, kusoma neno la Mwenyezi Mungu, kusali hata kupitia kwa watakatifu. Unapofanya hivyo, the bond, the closeness kati yako na Mwenyezi Mungu inakuwa na unakuwa na ukaribu wa kipekee na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na kuwa na ukaribu wa kipekee na nani? Na Mwenyezi Mungu. Tengeneza personal relationship na Mungu. Usiangalie kwa watu. Usiseme wamenifanya nini, wamenifanya hivi. Wewe tengeneza uhusiano wako na Mwenyezi Mungu, finished. Ya watu achana nayo. Kisha Mungu akasema, tazama nawapeni kila mmea duniani uzao mbegu, na kila mti uzao matunda yenye mbegu. Mbegu zao au matunda yao yatakuwa chakula chenu. Mungu anatujali, anajali mwanadamu atakula nini. Nimekutengenezea chakula hapo. Hata wanyama ni hivyo hivyo, chakula kiko hapo. Mungu akaona kila kitu alichofanya kuwa ni chema kabisa. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Tumsifu Yesu Kristo. Kila kitu ambacho Mungu amefanya ni kizuri. Wewe ni mzuri, mimi ni mzuri, yule ni mzuri, we are good. Sasa mbona tukubali hivyo iingie ndani yetu? Mbona tukubali kitu kibaya kiingie ndani yetu? Tusikubali. Tusikubali kitu kibaya kiingie katika maisha yetu. Kumbuka kila wakati huo unakumbuka kwenye akili yako kwamba umeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu.
Usikubali. Kwa hivyo Mungu ako na ajenda mzuri juu ya maisha yako na juu ya maisha yangu, ajenda mzuri juu yetu sisi wote. Tumtegemee na tumtumainie Mwenyezi Mungu. Tumtegemee na tumtumainie nani? Mwenyezi Mungu. Tunapomtegemea, tunapomtumainia Mwenyezi Mungu, naye atafanya tu mambo yake. Utaona jinsi Mungu atakavyokutetea. Mtumainie Mungu. Mwana Padre Pio, mtumainie Mwenyezi Mungu na atakuongoza, atakutetea katika maisha yako ya kila siku. Acha kuyumbayumba, weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Na pia jiheshimu kwamba Mungu amekuumba kwa mfano wake. Kwa vile Mungu amekuumba kwa mfano wake, basi kaa vizuri. Kukaa vizuri ni kushika amri za Mungu, mafundisho ya kanisa, kumtumainia na kumtegemea Mungu, kushika gospel values. Na mafundisho mengine yote ambayo Mungu anaweka mbele yetu. Kujitenga na chochote ambacho kinaweza kukutenganisha na Mungu. Jitenge nazo. Jitenge nazo. Uwe mtu wa sala. Sali pamoja na wenzako, simama pamoja na wenzako, tembea na wenzako vizuri. Wewe umeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Sasa hata sifa za ambazo tunaongea juu ya Mwenyezi Mungu, Mungu ni upendo, Mungu ni amani, Mungu ni msamaha, Mungu ni ukarimu, Mungu, eka hizo sifa zote katika maisha yako, kwa sababu umeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Ombe Mungu atusaidie. Mungu atusaidie, Mungu atulinde, Mungu atupe amani na tutetee katika maisha yetu, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Nakushukuru kwamba tunapokuitisha unashuka na kutenda. Kwa njia ya kipekee naomba Mungu ukaachilie nguvu za Roho Mtakatifu juu ya wanapadre Pio wote, ukaachilie nguvu zako juu yetu sisi wote, nguvu zako zitakazotusaidia kutembea katika njia yako, kutembea katika mafundisho yako, kukumbuka kila wakati tumeumbwa katika mfano wako wewe Mwenyezi Mungu. Na vile tumeumbwa katika mfano wako wewe Mwenyezi Mungu, ni wewe ambaye unaenda kutuongoza tu. Tuongoze na ututetee katika maisha. Hii image and likeness of God ambayo tumeumbwa ndani, tuitunze kwa sala, misa takatifu, neno la Mungu, maisha ya sakramenti, gospel values.
Moto wa Roho Mtakatifu uendelee kufanya kazi. Tunaleta Mungu, tunaleta familia zetu mikononi mwako, watoto wetu, kazi zetu, mahitaji yetu, hata changamoto ambazo tunapitia nazileta katika mikononi mwako wewe Mwenyezi Mungu, wewe ambaye umetuumba kwa mfano wako. Naomba kakutane na haya mahitaji yetu na uweze kuyashughulikia, uweze kuyatatua. Tupe amani, tupe nguvu, tupe kibali. Njia ziendelee kufunguka. Kule ambako tunalemewa kwa njia moja nyingine, Mungu mwenyewe katuimarishe. Tunapolemewa kwa njia moja nyingine, Mungu mwenyewe katuimarishe. Tulinde na utulinde kabisa. Damu yako takatifu iendelee kufanya kazi katika maisha ya kila mmoja wetu. Watakatifu waendelee tu kutuombea. Na mahitaji yetu mengine ya kimwili na kiroho, naomba Mungu mwenyewe akashughulikie. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea. Endelea tu kutuombea. Na Mama Bikira Maria na pia endelea kutuombea. Mama yetu tuombee kabisa. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristu. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristu.